Hapa ni Royal Marang Hotel, hoteli ambayo wamefikia kikosi cha mabingwa wapya na mabingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans, ambao ni wawakilishi wa Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawakilishi wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wako kwenye hatua ya nusu fainali wakiwa wanaitafuta safari ya kwenda fainali. Umesaliwa na dakika 90 pekee zilizowafanya watue hapa Rustenburg nchini Afrika Kusini. Wako hapa eneo ambalo wamefikia kuhakikisha kwamba kambi yote ya kuelekea kwenye mchezo wao wa marejeano baina yao na wenyeji wao Marumo Gallants ya kutokea hapa nchini Afrika Kusini yanakamilika kutokea hapa hotelini na kuhakikisha maandalizi mengine ya kwenda kukamilisha mchezo huu unaotaraji kuanza jioni ya hivi leo. Hapa ndipo walipofikia kikosi cha Young Africans. Ni hoteli hii ambayo kikosi cha timu ya taifa ya England ama Uingereza kiliweka kambi yake hapa kwenye kombe la dunia la mwaka 2010. Kwa hivyo hapa leo akina Mayele wapo kwenye eneo ambalo walilala wakina Wayne Rooney, wakina Paul Scholes na wachezaji wengine nyota wa kikosi cha timu ya taifa ya England. Lakini taarifa nyingine kutoka kwa ambayo imepostiwa leo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mpiga picha wa kikosi hicho Rabi Hume ameeleza kwamba mwaka 2019 wao kwenye pre-season yao pia walifikia hapa Royal Marang Hotel. Ni kiasi cha dakika 10 kutokea hapa Royal Marang Hotel kuelekea kwenye uwanja utakaotumika kwa mchezo wa hivi leo baina ya Marumo Gallants na kikosi cha Young Africans, uwanja wa Royal Bafokeng Sports Palace ambao ndio utakaotumika kwa mchezo wa hivi leo. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mandhari ya nje ya hotel hii ya Royal Marang Hotel hapa Rustenburg nchini Afrika Kusini. Unashuhudia namna ambavyo mandhari yake, ile hadhi kweli ya nyota tano jinsi ilivyo, ikiwa na maelekezo tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo mtu mwenyewe atahitaji kwenda, lakini eneo lenyewe ambalo atakuwa ameweza kulikodi. Umeona kuna eneo kuna viwanja tofauti tofauti unashuhudia kule, viwanja ambavyo vipo viwanja vya michezo mbalimbali. Kwenye taarifa za awali na taarifa kutoka hapa nimeambiwa eneo linalomilikiwa na hoteli hii lina takriban viwanja vinavyofika 15. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba wako sawa bin sawia kuona namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha timu ile ambayo inajiandaa kwa ajili ya mchezo kama Young Africans wanapata kila kile ambacho kinaweza kupatikana kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia eneo la mbele la uwanja wa eneo la mbele la hotel hii ya Royal Marang Hotel. Bado nakualika uendelee kushuhudia. Hili ni eneo la mbele, lakini sasa nikaribishe utazame eneo la nyuma ambalo na lenyewe pia la muonekano mwingine, mandhari nyingine na viwanja vikiwa vinaonekana kutoka hapa katika hotel hii ya Royal Marang Hotel. Naam, hili ni eneo lingine la hapa katika uwanja katika hoteli hii ya Royal Marang Hotel, na unashuhudia hapa ni kwenye sehemu ya viwanja vilivyo katika hoteli hii, na hapa ndio kiwanja ambacho wamefanyia mazoezi kikosi cha mwalimu Profesa Nasreddine Nabi ama kikosi cha Young Africans wakijiandaa dhidi ya mchezo wao na Marumo Gallants. Sasa utatazama namna ambavyo mazingira tu ya uwanja wenyewe wa hoteli, uwanja wa kufanyia mazoezi jinsi yalivyo, na utalinganisha na kwamba Afrika Kusini jinsi ilivyo na mandhari yake hususan kwenye miundombinu ya viwanja iko namna gani. Hiki ni kiwanja tu ambacho kinamilikiwa ama ni sehemu ya viwanja vinavyomilikiwa na hii hoteli yenye hadhi ya nyota tano. Kama unavyoshuhudia kipo kiwanja hiki, lakini nyuma pia ya uwanja unashuhudia pia kuna kiwanja kingine ambacho kipo pale. Kwa hivyo ni eneo ambalo hakika Young Africans wamechagua eneo ambalo litakuwa sahihi kwa upande wao kuona namna gani ambavyo wanaweza kujiandaa kuelekea kwenye mchezo ambao unachezwa jioni ya leo. Mazoezi wamefanya hapa kwa muda kadhaa, lakini pia utafahamu mazoezi yao ya mwisho ambao wamefanya kwenye uwanja utakaotumika kwa mchezo Royal Bafokeng Sports Palace ambao wamekamilisha hapo jana, lakini Nje ya mazoezi ya mwisho ambayo walifanyia ya kikanuni, hapa ndipo ambapo wamefikia na mazoezi walikuwa wanafanyia hapa jeshi la mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi. Kwa hiyo utashuhudia kwamba nyasi hizi ni nyasi asilia na viwanja vingi asilimia kubwa ni nyasi asilia. Hata kiwanja kitakachokwenda kutumika kwa mchezo wa hapo jioni ya leo ni uwanja wa nyasi asilia. Kwa hivyo wachagua sehemu sahihi kwa upande wake, lakini hii haijaisha. Karibu nikuonyeshe eneo lingine la hotel hii, ushuhudie ukubwa wa hotel hii, lakini pia miundombinu yake iko rafiki kiasi gani kwa timu kama Young Africans ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuweka kambi kuelekea kwenye mchezo wao wa kuwania kufuzu hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya ule mchezo wa kwanza kupata matokeo ya ushindi wa alama wa ushindi wa magoli mawili pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ripoti za kutokea Royal Marang Hotel hapa Rustenburg, Afrika Kusini, naendelea kukuonyesha mandhari yake jinsi ilivyo na miundombinu yake, hususan ni kwa mazingira rafiki kiasi gani kwa timu kama Young Africans ambao wako hapa kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo. Na unafahamu kwamba nimekujuza awali kwamba hapa ndipo ambapo waliweka kambi timu ya taifa ya England ambao walifikia timu ya taifa ya England wakati wa michuano ya kombe la dunia mwaka 2010. Kwa hiyo eneo hili pengine nazungumza hapa, bwana amekanyaga hapa Wayne Rooney, Paul Scholes na nyota wengine wa Kiingereza ambao walikuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England kwenye kombe la dunia la mwaka 2010. Bado naendelea kukuonyesha mazingira rafiki kwa timu. Nimekuonyesha takriban viwanja vitatu mpaka vinne mwanzoni, lakini hapa pia unavyoshuhudia kuna viwanja vingine viwili unavyoviona. Kuna kiwanja ambacho kipo eneo hili na inaonekana viwanja utavishuhudia namna ambavyo vimewekewa mazingira ya taa ambavyo vinaruhusu kuweza kufanya mazoezi hata usiku namna ambavyo unashuhudia mwenyewe. Lakini pia wakati huo pia kuna uwanja mwingine, huo wenyewe haujawekwa taa, kwa hivyo hapana shaka yoyote inawezekana wakawa wanatumia kwenye mchezo wa rugby, kwa sababu kuna michezo mingi pia Afrika Kusini na inafanya vizuri pia kwa huko Afrika Kusini. Kwa hivyo ni uwanja ambao pengine unaweza kuwa unatumika kwa mchezo wa rugby, lakini uko sawa bin sawia pia kutumika kwa mchezo wa mpira wa miguu. Ni jambo tu la kusimika milingoti ya magoli, basi shughuli nyingine ziweze kuendelea. Lakini angalia, shuhudia namna ambavyo mandhari yenyewe ya majengo jinsi yalivyo, ni majengo fulani hivi ukiangalia kwa jicho la kawaida tu unaona kweli hapa imesimikwa kitu muhimu ambacho kitakuwa na mazingira rafiki kwa yule ambaye atawasili hapa Royal Marang Hotel. Na wakati huo huo pia kuna swimming pool pia zipo za kuogelea. Kifika wakati ambao unaweza kuogelea na inawezekana, lakini kwa sisi ambao tuko kwa wakati huu hususan muda huu ninavyozungumza nawe, hali ya hewa ya hapa Rustenburg Afrika Kusini hususan ni Royal Marang Hotel hapa ni nyuzi joto 16. Kwa hivyo nyuzi joto 16, shekhe, kuingia katika maji ya baridi na kuanza kufanya starehe, sio mchezo kweli kweli. Kwa ili mradi tu uogelee, hapana, hilo ni jambo ambalo haliwezekani kweli kweli. Kwa hivyo pengine hali ya hewa pia ikawa inazuia namna gani ambavyo ma swimming pool yanaweza kutumika. Otherwise labda ikitokea amefanya mazoezi, baada ya mazoezi, kwa sababu tayari mwili utakuwa umekwisha kupata joto, unaingia kwenye swimming, mnajipongeza pongeza na namna kama hiyo, alafu mambo yanakuwa mazuri zaidi. Lakini hivi ndivyo mazingira jinsi yalivyo na miundombinu za hotel hii ambayo wamefikia Young Africans hapa mwaka huu 2023, ambayo kwa mujibu wa mpiga picha, piga picha la kimataifa, piga picha la CAF, Rabi Hume kutokea Wekundu Msimbazi Simba, amesema hotel hii walifika hapa mwaka 2019. Hapana shaka ilikuwa ni kwenye pre-season ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa. Ripoti hizi kutokea hapa Royal Marang Hotel na muonekano angavu unaupata kwa hisani ya kwake mpiga picha wa viwango vya ulimwengu Jafet wa Mipango.